Aziz Ki, Morrison, Lomalisa rasmi waanza kazi Yanga. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema, ambapo uongozi wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans leo ikiwa ni Jumamosi wameonyesha ama wame release picha zikiwaonyesha wakiwa wameanza rasmi matizi ama mazoezi yao ya kabla ya msimu kwa maana ya pre-season katika viwanja vya Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo picha hizo zinaonyesha baadhi ya nyota wapya ambao wamesajiliwa kuelekea msimu ujao wakiwa pia wamejumuika katika mazoezi hayo, ambapo picha inamwonyesha Aziz Ki Stefan akiwa pamoja na Dennis Nkane, lakini Lazarus Kambole, bila kumsahau Joyce Lomalisa. Ikumbukwe ya kwamba Yanga kwa kipindi kirefu walikuwa hawajaanza mazoezi kiasi cha kuleta tafaruku kwa baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo ambao walikuwa wakihoji nini kinaendelea, hususan baada ya wenzao ama klabu ya soka ya Simba kuondoka nchini ikiwa ni zaidi ya wiki moja sasa wakiwa nchini Misri wakiwa wanaendelea na mazoezi ya kabla ya msimu ama pre-season kwa upande wao, huku wakiwa tayari wamekwisha kucheza mchezo mmoja wa kirafiki na usiku huu wakiwa wanatarajiwa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki. Lakini majibu hayo ni kama vile yametolewa ama yameletwa wazi na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram walishare picha hizo na kuandika ujumbe mfupi wakisema tuna testi mitambo. Hii ni kuelekea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 22-23, ambapo kumbukwe tu kwamba Simba na Yanga mapema tu Agosti 13 mwaka huu watakwenda kukiwasha ama kufungua pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mchezo wa Ngao ya Jamii ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tuna testi mitambo kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, huku Simba wao wakiwa wanakwambia wanaitafuta pumzi ya moto. Nani kwenda kuonyesha ubabe dhidi ya mwenzake? Hilo ndilo swala ambalo wadau wengi wa soka wanaendelea kulisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli, wakati huu pia ambapo mambo mengi yanaendelea huko katika mitandao. Usiendelee, endelea kutufuatilia Sportika Online TV ambapo tunakuletea habari mbalimbali za moto kila zinapotoka. Asante sana.